Karibu mpenzi mfuatiliaji wa masomo haya ya muziki, na siku ya leo ninakwenda kuanzia pale ambapo niliishia darasa lililopita. Karibu. Siku ya leo tunakwenda kuingia katika somo letu la pili. Somo hili la pili, kichwa cha habari kitakuwa kikisema ya kwamba mapumziko na kuongezeka kwa thamani ya noti. Basi kwa nyuma ambapo tulivyokuwa tumejifunza, tulijifunza aina ya noti, tukaona majina yake na tukaona noti ziko za aina ngapi. Tuliona kwamba kuna aina tano ya noti, lakini katika aina hizo tano ya noti kuna mapumziko yake ya aina hizo za noti. Sasa siku hii ya leo tutakwenda kuanza na mapumziko ya noti hizi ambazo tunaziona hapa. Tunakwenda kuangalia, hii ni noti nzima, ambapo basi katika hii noti nzima huko mwanzo tulisema ya kwamba ina mapigo manne, basi na mapumziko yake yatakuwa ni hivyo hivyo, ukimya ambao unaenda mara nne. Nahisi hapo unanielewa. Kwa hiyo hii ni noti nzima, lakini pumziko lake linafanana jinsi unavyoona, mpenzi mwanafunzi wangu. Tukienda katika noti inayofuata ambayo ni mean note. Mean note kama jinsi ambavyo tunaiona ilivyo, hii ina mapigo mawili, lakini mapigo hayo pia tunaona rest yake au pumziko lake jinsi ambavyo lilivyo, kama unavyoliona mpenzi mwanafunzi wangu ambavyo limekaa. Ukiona kitu kama hiki katika uandishi wa mziki, basi jua kabisa kwamba hivi ndivyo inavyosomeka pumziko la mean note. Tukienda kwenye noti yetu ya tatu ambayo inaitwa crochet. Hii noti yetu ambayo ni crochet ni ina pumziko lake kama jinsi ambavyo tunaliona, jinsi ambavyo limechorwa hapa. Hapa mwalimu hakukosea kuandika, ila ndivyo ambavyo inasomeka kitaifa, sio Tanzania tu, kimataifa ndivyo ambavyo inasomeka kwamba hii ni rest. Ukikuta kitu kimeandikwa kama hivi, noti imeandikwa hivi, mbele yake ikawekwa hivi, inamaanisha ya kwamba noti hii ina biti moja na kupumzika pia utapumzika vivyo hivyo. Noti inayofuata ni quiver. Hii quiver jinsi unavyoiona pembeni yake kuna resti au pumziko ambalo linapumzika kulingana na pigo husika ya noti hiyo, na wala si kwamba mwalimu kakosea kuandika, lakini ndivyo ambavyo inasomeka ambavyo imeandikwa. Na hapa mwalimu hakukosea kuichora hii, lakini ndivyo ilivyo, na wala hii sio saba, bali hili ni pumziko la noti inayoitwa quiver. Noti yetu ya mwisho inaitwa semi quiver. Semi quiver kama jinsi ambavyo tunaona pumziko lake ni ile saba ya kisasa, mpenzi mwanafunzi wangu, na mwala huyu aliyeandika hakuwa amekosea. Kwa hiyo hii inawakilisha, unaweza ukawekewa pembeni, haujawekewa semi quiver, lakini ukawa umewekewa hiki kidoti. Ukiwekewa hiki kidoti, jua kabisa hii inawakilisha semi quiver, pumziko husika la noti ya semi quiver. Basi mpenzi mwanafunzi wangu, tunakwenda kuingia katika pati nyingine ya kuongezeka kwa thamani ya noti. Noti inaongezeka thamani kwa njia mbili. Kwa gredi hii ya kwanza tunakwenda kuona hizo njia mbili ambazo zinaongeza thamani ya noti. Njia yetu ya kwanza tunaona kuna kitu kinaitwa third note. Third note kwa maana nyingine inaitwa kifungashio. Ukiona noti iko hivi, hii ni noti nzima, lakini imefungashiwa kidogo kama kialama kingine kimekuja huku kwenye mean note. Jua ya kwamba ile noti nzima inapigwa thamani ya mabiti yake manne, lakini pia inaongeza thamani ya mabiti mawili ya mean note, yanakuwa mapigo sita. Hapa tunaita third note, ni kwamba umeongeza thamani ya noti husika.
Kwa hiyo ukiona kitu kama hiki usije ukasema mwalimu amekosea kuchora, ngoja nifute. La hasha, hutakiwi kufuta, bali unatakiwa kuiongezea thamani noti hiyo. Kitu cha pili tunakwenda kuangalia dotted note. Dotted note kama jinsi ambavyo unaona mwanafunzi wangu ni kwamba kwenye ile noti inaweza ikawa mean, inaweza ikawa crochet, inaweza ikawa noti nzima, inaweza ikawa semi quiver au quiver, lakini ina kidoti mbele. Ikiwa ina kidoti mbele, maana yake unaongeza nusu ya thamani ya noti hiyo. Kwa mfano noti hii nzima nusu, tulisema noti hii nzima ina mabiti manne. Kwa hiyo nusu ya biti hii ya noti hii ni mabiti mawili. Kwa hivyo basi hii noti nzima unaichukua jinsi ilivyo, unaongeza thamani ya nusu ya mabiti hayo manne. Kwa hivyo basi unachukua noti nzima ambayo ina mabiti mangapi? Manne, ambayo ni 1, 2, 3, 4. Unaongeza kile kidoti ambacho kipo hapa ambacho kinawakilisha uthamani wa nusu wa biti hii wa noti hiyo, ambapo basi kwenye nusu ya noti hii ni biti mbili. Kwa hiyo hizo biti mbili zikiongezeka zinakuwa biti sita. Huu ndio mfumo halisi wa jinsi ambavyo noti inaongezeka thamani na kufanya kuwa na thamani kubwa zaidi ya ile ambayo tunaifahamu au kuijua. Mpenzi mwanafunzi wangu, ningependa kukushukuru na kushukuru kwa leo pia na hata kwa siku nyingine. Kwa leo tunaishia hapa, mpenzi mfuatiliaji wetu wa mfululizo wa madarasa haya. Tunajaribu kukupa vitu kidogo kidogo ili upate muda wa kufanyia mazoezi yale tunayojifunza mahali hapa. Asante kwa kutazama na usisahau kumwalika mwenzi wako, rafiki yako, mama yako, yawezekana ni baba, mwanao au rafiki yako yoyote wa karibu kuangalia au kujipatia mafunzo haya ya muziki.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa darasa hili na katika somo hili la pili, basi ungana nami katika darasa jingine katika mwendelezo huu wa kujifunza muziki. Asante.